Elezewa kwamba Archbishop ndiye atakayemkaribisha kama watasalimiana, maana hawa ni wazee, ni Waarabu wa Pemba, wanajuana kwa vilemba. Karibu baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane. Naomba tuketi chini, Mungu awabariki. Tumekuja hapa, sijasikia hata Ochieng akisema tumekuja kufanya nini. Hii si bishops and pastors meeting. Hii ni mkutano wa kutafuta pesa za kufunika hapa. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Maana hata saa hii kukinyesha hatujui tutafanya nini.
Hey!
Na wakati nilikuja hapa the first time, nilikuta ya kwamba ilikuwa worse than it is today. Now it is better. Na ni imani yangu ya kwamba hatutapoteza muda, tutafanya kile kilitulete. Alafu nikimaliza kufanya, Askofu Nyatuka akuje atufungie. Asante sana Chairman, Pastor, Apostle Maina. Mungu akubariki sana na wale wengine wote, hata kama sijawatambua, you are in my heart. Asante sana watumishi wa Bwana, na anyweshaye mwingine na yeye atafanya nini? Hawezi kunyweshwa kama haujanywesha nyesha. Lazima unyweshe mtu mwingine, unyweshe mtu mwingine, ndio na wewe useme nani ataninywesha? You must have done it before, then somebody will come and do it for you. Amen. My wife Lisa is with me here. Ninaomba awasalimie hewani. Amen. Na asante timu mzuri za uimbaji Kasanga, asante. Nilikuwa nakuja kwako kununua kaseti na nilikuwa nakusumbua sana nikikwambia ile ninataka. Siku hizo haungejua mimi ni nani na sikujiintroduce, alisema tu, alikuwa ananiita customer pale Moi Avenue. Mungu ni mwema. Sasa nimekuja hapa ndio niweze kuwasomea neno moja tu. Leo hakuna mahubiri, leo ni kutoa pesa tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Zora bado wako hapa ama alipotea? Zora alikimbia? Haya, sasa kwa sababu Zora simuonangi kwa mikutano, sasa alifanya technical appearance, alipoona nimemuona akadisappear. Lakini rafiki mwema. Sasa Zora ndiye alikuwa na mazishi ya ndugu yake Jusi, na sikuweza kwenda, nilikuwa nataka nipatie pole, lakini nilimsupport kwa hiyo mazishi na akampatia nafasi askofu baba yetu Mutua akaongea vizuri. Ulikuwa hapo? Mutua aliongea hata kama mwili inamsumbua, aliongelesha Wakristo na hakuna mtu atasema hakusikia. So nimesimama hapa ndio niwaletee neno kidogo. Hiyo neno nikimaliza, that's more word I will bring here. Every scripture is fit for doctrine, it's fit for encouragement, it's fit for teaching. Na sijui kama mnajua vile mtu anazidi kukaa kwa kanisa ndio ana develop defense mechanism za kukataa kubadilishwa na neno. Sijui kama mnajua hivyo. Hii watu wanaokoka juzi hawana defense mechanism. Vile utawaambia, ukimwambia ruka, lakini vile unazidi kukaa kwa kanisa ndio unatengeneza bulwarks za kuzuia utii neno. Na kwa hivyo hata mtu mmoja aliniambia kuongoza ibada ya bishops na pastors, you must pray nearly throughout the night. Maana wamekaa kwa neno, hakuna mahali Biblia hawajui. Hata ukisema imeandikwa wanakuuliza wapi, maana yeyote wanajua. Hata wengi unaona mahali unasema msome, wanasoma pengine, maana hiyo wameshajua utasema nini na wamemaliza. Sasa hawa ndio hatari, lakini Mkristo mpya sio hatari hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So as we mature in Christ, we must develop the heart of a child. Tusiwe watu wazima wa Kristo, tutafungiwa mbinguni, tuwe watoto. Yesu atachukua watoto, hatachukua adults. So kama in spirit you are an adult, utaachwa hapa na adults wale wengine. Yesu atachukua watoto. Uwe mtoto. Mtoto ukimwambia simama, fanya hivi, hafanyi kelele. Nilikuwa nasikia kwetu kwa kanisa mtu anasimama anasema inueni mikono, usiweke chini. Haya, weka chini. Inua tena uangalie pande hii. Nasikia wale Wakristo wa zamani wakisema he, leo ni PE. Lakini wale wapya unaona wanafanya vile wanaambiwa. Yesu atachukua watoto. Na ndiposa hata kama tumejua neno, tumehubiri siku nyingi, we must maintain that shout in us.
Ndio wakati parapanda italia, tuende kushukuriwa, tuende pamoja naye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tuna celebrate resurrection ya Yesu, alifufuka. Na kwa sababu alifufuka, vitu nyingi tumepewa tufanye rahisi. Vitu ambavyo hatungeruhusiwa, we are doing it easily. It's simply because he resurrected. Na Yesu kile alifanya ni kugive. He gave. He gave his own life. Si anasema I laid down my own life. Si kusurutishwa, ni mimi mwenyewe. Yesu angetoa sadaka ya pesa, maana dhahabu kule angechukua na kijiko ile kikubwa, awekewe kagunia, aseme dunia, najua dhahabu mlimaliza, mkaweka zote kwa masikio na zingine kwa mikono, chukueni hizi, haziwezi kukwisha. Lakini aliangalia hizo dhahabu, akaangalia kila kitu mbinguni, akasema ile kitu dunia naweza kuipatia dunia ifeel nimepatiana ni uhai wangu. And that is what he did. He died for us. And now I'm saying Bwana Yesu asifiwe because alijitoa. Amen. Na sisi tunajua siku moja tukijitolea hapa vizuri, tutoe uhai wetu. Uhai wa watu wa Nairobi ni pesa. Maana ng'ombe hatuna. Ng'ombe ni hizi gari ziko hapa. Kwanza ukisikia Mungu anakuambia toa ng'ombe, wacha kwenda kununua ng'ombe Masaini, ni hii gari yako. Anaita ng'ombe, maana ng'ombe inakuanga na miguu nne na gari yako iko na nne. Ndio hiyo ng'ombe. Amen. Na watu kama mimi mhubiri, nimehubiri siku nyingi. Ijapokuwa sijahubiri nyingi kama za askofu mwenzangu Nyatuka. Tulikuwa tunahubiri naye tukiwa wadogo kidogo kule Kitale. Lakini unajua ukihubiri sana, mtu anafikanga mahali unazoea kupokea, lakini kutoa. So ukienda in a meeting unajua nitapewa, nitapokea. Na hiyo spirit ya kupokea inafanya mtu aingie nyika ambaye haina maji. Inabidi kila wakati uaminie everything. Mpaka chakula unaaminia, maana wewe ni ya kupokea, haujui kutoa. Haleluya. Na ndiposa nitawasomea neno moja hapa. Na hii neno nitawasomea, ninawasomea kwa sababu kuna watu wanaitisha pesa mbinguni. Na please tuelewane, noti ya Kenya kuiona mbinguni ni ngumu. Hata dollars hakuna kule. Hizo ni vitu za hapa, zikienda juu sana zitashomeka, zitakwisha. Hizo vitu ziko hapa. Pesa zote unataka Kenya hii ziko na watu. Na wakati wowote kwa Biblia watu waliomba Mungu awasaidie wakiwa na matatizo, jawabu lilikuwa na mtu. Israeli walipolia waliletewa Musa. Wakati Yesu alilia kwa jangwa akasema hii watu watalala njaa, Mungu alituma kamtu kako na samaki mbili hapo na mikate, na ikatosha watu wote. The answer to your prayer is a man or a woman. Amen. Wakati uko na matatizo useme Mungu nisikie. God will look for a man or a woman akuletee. Shida ni kwamba sasa watu hawatuletei. Mpaka unasema Baba Mungu, ninasimama hapa tu nikigojea watu waniletee. Ni kwa sababu gani? Biblia inasema, na nitawasomea a very familiar verse. Luke chapter 6 verse 38. Inasema give. Hata inasema nini? And it shall be given unto you. And Biblia inasema ya kwamba kama utapewa lazima uwe kwanza ulipeana. So ukipeana shilingi 10 uta expect upewe ngapi na watu? Shilingi 10. Watu hawawezi kukupatia nyingi kuliko zile wewe unatoa. Give first, then shall people give you. Na hiyo sheria ni hata ya Archbishop. Siwezi kupewa na washirika zaidi ya vile mimi ninatoa. Nikitaka sadaka iongezeke kwa kanisa, huwa naongeza kupeana na ninakuta imeongezeka. Lakini hii shughuli ya kusema in the name of Jesus I command demons za poverty, tafadhali tuachane na hizo. Kwanza sijaziona hizo za poverty. Nyinyi mmeziona? Poverty ni hali, it's a situation. Ni vile watu wanasema ni demon. Kama ingekuwa demon, Nairobi wote tungekuwa matajiri. Kama leo ni Sunday, demon zimefukuzwa ngapi? Na watu hawakuchange. Sasa saa hii wana food ya jioni. Give and it shall be given unto you. So if people will give to you, then you can tell us the testimony of where you also give. Na hii neno si la washirika, ni la wanadamu wote dunia mzima, ya kwamba there is no receiving unless there was a giving. Amen.
Hata kama wewe ni wakwaya, kama hautoi hautapewa. Hata kama wewe ndio uko na mafuta ile munono, kama haukutoa watu hawataguswa kufanya nini? Ya, niliambiwa na mtu mmoja wa Mungu alienda kuhubiri. Akahubiri watu wakabarikiwa sana. Miujiza ilitendeka. Lakini hakuwa na nauli ya kwenda nyumbani na hakuna mtu alimpatia. Alienda miguu. Mshirika mmoja alimfikia kwa barabara akiwa na gari. Akamwambia pastor, unajua alienda miguu mpaka sasa anatembea hivi. Akasema, mchungaji, mimi nimeenda ibada nyingi, sijaona ibada kama hiyo. Mungu anakuja live. Ndugu akajua sasa hapa nitapewa lift at least kakitu. Naye huyo akamwambia, na nilikuwa nashindwa kwa nini hii mwili yako uko very fit, kumbe huwa unafanya exercise kwa barabara. Akamwambia Mungu akubariki. Alipobera mbele ya Mungu akamwambia Mungu, hauwezi kukubali niteseke hivyo. Nimekimbia kilomita 10. No money. Nimepitwa na washirika, wananisalimia na furaha ati ni exercise ninafanya. Bwana akamwambia, kwa sababu hautoi, watu hawawezi kusikia wakutolee. Akasema, si mimi ni pastor. Si mimi ni watu wana... Bwana alimwambia, sadaka ni yangu si yako. Ukiona mtu anatoa kwa kanisa ni mimi anatolea. Wewe hautoi na mimi watu hawawezi kusikia wakutolee. Ndio hapa imeandikwa, give and it shall be given unto you. So if you want to be given, give. Good measure, pressed down, shaken together and running over. Shall men. Ukitaka kuguza wanaume wa Eastlands, walete pesa yote hapa, na wewe lazima uguze ulimwengu wa roho na giving. Lakini si wacha niwaambie, nimewahi kuona mtu amefunga siku 40 fasting and prayer, akafungua na pesa na chakula ya kuomba. Naambia mtu tafadhali nisaidie nitakufa. Akapewa, akaambiwa hata hii chakula nimekupatia, akagawiwa na mtu. Akasema sasa Mungu, hii aibu gani? Siku zote nimekaa kwako na huwezi hata kusupply. Hata shilingi 10 ninunue kamkate, ninaenda kubeg. Bwana akamwambia, principle ya fasting and prayer is different from principle of giving and receiving. Hizi ni kilasi mbili. Hauwezi kwenda standard 6 useme ati unataka kufanya KCPE. KCPE ya standard 6 ni gani? So akaambiwa uko na kilasi, ulienda kilasi ya fasting, si kilasi ya pesa. Ya pesa waanza. Na ni vizuri tuelewe ya kwamba maombi ya pesa inaombwa kila Sunday na haijibiwi. Na kama yako imejibiwa nitakupatia microphone utuambie ilijibiwa namna gani. Maombi ya, ukiona mtu anapokea sana, muulize anatoa namna gani. What a giver are you? So akasema if you want men, na hapa unaona hakuna women, kwa sababu watu wale wagumu sana kuguzwa watoe pesa ni nani? Ni men. Hata Yesu wakati alikuwa hapa duniani hatusikii mwanaume hata mmoja alijitolea kwake. Kwanza wale walitoa dina, na ni dina peke yake, walitoa dina wakifanya kelele. Huyo si nabii, anagusaguswa na mwanamke hapa mbaya, na ndiye anametoa dina. Sasa Yesu tunaona ya kwamba na wacha niwaambie, mimi nasikia kuna watu wanasema wanawake wasimwagiwe mafuta, wanawake hawawezi kuwa wahubiri, na mimi nauliza kwa sababu mimi ni mmoja wa wale waliwekewa mafuta na wanawake. Ni mwanaume gani aliweka Yesu mafuta? Kuna mwanaume yote? Imeandikwa katika kitabu cha Marko, na Mary akakuja akafunja kibweta cha marhamu kwenye kichwa cha Yesu akamuanoint. Hakuna mwanaume alianoint Yesu. Ni wanawake walimuanoint peke yake. Na leo ni a big deal wanawake wakihubiri. Lakini wanawake mkitaka wanaume waguzwe, ukitaka husband yako aguzwe, lazima utoe. Ukikosa kutoa, mwanaume kusikia akupatie pesa, hata akiwa ni wako unaonaga hashiki. Na ni wako, unamwambia please, umeona chakula hakuna. Nakuambia asubuhi unamwambia umeenda Hashiki. Hashiki. Bwana Yesu asifiwe. Madam mmoja alikuja kwa ibada pale town nikihubiri, akaniambia my husband amekataa kunisaidia kusomesha watoto. Na sasa wanaenda secondary kule Nyeri. Ndio hao wawili walikuwa na uniform. Nikamwambia Mungu akubariki. Akaniambia lakini ninatakikana 38,000 na niko na 18,000.
Nikamwambia kwa hivyo nikuombee Mungu akufanyie muujiza akuongeze elfu hizo ziko juu. Akaniambia pana, hiyo 18 nimekuja kutoa ndio Mungu ajue vile atafanya, maana amesema tukitoa ataguza wanaume. Nikanyamaza maana nilisikia hiyo imani. Badala ya kuja nimuongeze, na nilikuwa na 5 ningemuongeza aende kwa mwingine. Ameniambia zile ako nazo 18, maana hata bwana yake hawezi kutoa na nani, anipatie. Nilipokea hiyo 18,000, maana sio mimi anapatia, ni Mungu wake. Lakini niliambia wale wanaweka pesa, hiyo pesa muiweke kando in case mama atarudi, mumukirie aende. Mama ameenda. Ameenda na nimemwangalia mpaka akifika kwa mlango, nikaona akienda, nikasema Mungu, kama leo ningekuwa na pesa, huyo mama ningempatia hizo pesa zote. Lakini akaenda na anaenda akiba, alienda akiba hivi, nikufurahi kwa kunipatia 18 na ameenda bila. Nikasema Mungu, imani zingine ziko na kina mama, hiyo mimi sina. Na niliambia Mungu over truth, sina hiyo. Mimi nikupatie 18 ndio nipate that 8. Hey, hiyo maneno ni ngumu. Alienda mama. Sasa ameenda kwa kanisa letu, ukifika pale chini kwa street, unatokea tu kwa street, Sheikh Karume Street. Kutokea hapo na watoto mmoja pande hii na mmoja pande hii, na wako na uniform. Gari ya Equity Bank ndio hapo ilikuwa inapita, kukona kajamu. Huyu dereva wa Equity akamwambia, wewe mama, kuja hapa. Hii watoto unapeleka wapi? Akamueleza. Akamwambia, mama, wewe umekula bahati. Leo tulikuwa tumebakisha watoto wawili ambaye benki itasomesha na ni hawa wako. Akaulizwa na mama, ulikuwa na pesa? Akasema mimi sina hata senti. Tulikuja hapa na imani. Watoto walichukuliwa na gari ya Equity, wakanunuliwa vitu hapo, mattress na nini na vitu nyingi, wakapelekwa mpaka Nyeri. Nikaona mama akiingia kwa ibada saa 12 jioni, hana watoto. Nikagojea ibada, nikamuuliza, watoto wako wapi? Akaniambia, wewe uko na Mungu mkubwa. Akanionyesha makaratasi, akanionyesha picha, watoto walipigwa picha mpaka wakiingia shule Nyeri, walipelekwa na gari ya bank. Akaniambia, angalia, nilitoka hapa nje nikakuta na gari ya bank hapo nje. Mambo yangu ikabadilika, mambo yangu ikachange. Na Equity imesomesha watoto hao mpaka university bila kumuitisha peni hata moja. Mama huwa ana dance huko kwa kanisa, unaona anaenda round tu round tu round tu. Ni kufurahi. Give. Niliposikia hivyo nilisema hiyo 18 nipewe. Nikilia tu problem twingine nilikuwa naye hapo nyumbani. Giving. Wacha niwaambie. Washa maombi mengi. Start giving. Kuna kuomba na kuna kugive. Lakini ukishinda hapo ukisema nachukua pesa yote iko Kenya na ilete pande ya kwangu, dhahabu yote ikuje. Ni vizuri kuomba hivyo, lakini kuwa practical. If you don't know the formula, you will not get the sum. Kama haujui formula, hautapata answer. Utafanya tu upoteze. Formula ya kupata pesa ni give. Amen. Wacha nimpe mfano mwingine ya mwisho. Nimekutwa na mama mwingine pale kanisani. Ameniambia ni Asha wetu. Ameniambia sasa, mchungaji, mimi mbele na nyuma sina pesa hata ya kulipa nyumba. Nimejitahidi sana lakini nimepata hizi 2,500. Nikamwambia asante. Si kwani nyumba unalipa ngapi? Akaniambia nyumba nalipa 7,500. Akanihesabia akaniambia mimi nahitaji karibu 100,000. Nikamwambia sasa unatakaje? Akaniambia nimesema hii 2005 nikuletee. Mungu anishughulikie. Hey, wanawake wananishanganya na imani. Sisi wanaume hatukuangi na imani ya aina hiyo. Hiyo inakukosesha usingizi. Hata utoe ndio uwashwe bila kitu ndio. Akili aliniambia hivyo. Nikamwambia basi kwa heri. Nilijua ni Asha, akirudi jioni nitajaribu kuongea na watu wawili tuone vile tunaweza kumsupport at least alipe nyumba. Ameenda ametokea kwa kanisa letu kwa mlango ule wa barabara. Wameangaliana na msungu. Msungu, mke wake na watoto wako kwa gari. Wamemwona, wamemwangalia, wamemwambia, mama kuja hapa. Who are you? Why are you in uniform? Akasema mimi ni Asha kwa kanisa, ndio tumemaliza ibada. Sasa naenda kutembea kuenda nione kama nitafanya kazi. Msungu akamuuliza, leo nikikupatia $10,000, what can you do with it? Ai, akastuka sana na akasema hiyo kwanza nitalipa landlord aninyamasie. Nitanunua chakula ya nyumba.
Nitafanya hivi na hii nguo nitanunua, maana ninatumia hii sana mpaka watu wananiitanga mwanamke yule wa nguo ya yellow. Aliambiwa kuja hapa pande hii, akaingizwa kwa gari, akapewa $10,000. Sio Kenya shillings, dollars. Alirudi kwa kanisa speed kama stima. Nikamwona amerudi, nikajua yule mama amepata shida, wacha nipatie ile pesa yake. Akakuja akaniambia nimepatiwa tu $10,000. Mpaka namuuliza kuna mtu ameona ukipatiwa? Maana ni nyingi sana, unaweza kukatwa mkono. 10,000 ni pesa ngapi Kenya shillings? Nilimsaidia nikampatia wanaume aende kwa bank. The rest is history. Nilimwonaga tu ibada anaingia na viatu ingine sijaona hivi karibuni za Italy. Kasema kweli Mungu anafanyanga kazi hivi hivi hivi. Haleluya. Wao wanaume wawili waliguswa kwa nini? There was a giving before they were touched. You can't touch men by looking at them. Ati unamwangalia, unamwambia oi niko na njaa. Kwanza atasema ushuguswe. Ati oi ukiguswa na Mungu unisaidie. Wanaume hawagusangu hivyo. Hata ukijifanya hivi anakuuliza ukikuja Nairobi haukujua utakula nini. Ukitaka mwanaume aguswe, enda ukutane na Mungu, umwambie niko na kitu, chukua baba. God now will deal with the man who are supposed to come your way and bless you. Na hata bosi yako is a man. He is a human being. So shall men give to your bosom. Ukisikia ati wanaume watakupatia kwa kifua, ni kusema hawatakupatia kitu ya kuweka kwa mfuko, ni vitu ya kushika hivi kwa sababu ulitoa. Na giving haijasema ni giving what, lakini hii giving ukiangalia original meaning ni chochote ulicho nacho upeane. Seme sasa Mungu ni mimi na wewe. Na mimi nimeipractice hiyo as a pastor. Niliona tuko na shilingi, tunataka shilingi milioni 1.5. Alafu tumepatiwa barua ya roho wenye kule tunasomea, mlete hizo pesa ama tuuze vitu ya kanisa. Nikauliza treasurer uko na pesa ngapi? Akaniambia niko na 200. Nikamwambia kuna kanisa ilikuwa inajengwa, wakibisieni hiyo pesa. Akaniambia pastor, tukibisa ama tutafute hizi ziko juu. Ni mwanaume mwenzangu. Nikamwambia tafadhali wacha kuniletea shaka, kibisa pesa. Akakibisa, alafu akarudi akaniambia hiyo logic sishiki. Tunapeana pesa wakati tunahitaji. Si tulikuwa sasa tunahitaji 1.3, sasa tunahitaji 1.5. Alikuwa ananipatia nishike vizuri, deni imeongezeka na ni mimi nimesema iongezeke. Nikamwambia vizuri, tumepeana ndio Mungu aguse mwanaume alete pesa. Nikaona amenyamaza, na kwa sababu yeye si pastor kama mimi, akaniambia mchungaji, mimi sina imani kama hiyo, lakini nitakusaidia kuamini. Nikamwambia wewe na wewe na wewe mkiwa watatu mkae hapa, mngojee mwanaume yule ataambiwa alete pesa, mkae hapa. Na nikamwambia nimeenda nyumbani kwa sababu nataka kupumzika na siwezi kukaa hapa ningojee pesa, nitashoka zaidi. Nikaenda nyumbani nikalala. Saa 12 wakanipigia simu, nikajua mwanaume afanya nini. Wakaniambia halo, tumeshinda hapa hata hatujaondoka, hakuna mtu amekuja. Nikamwambia na sasa mnataka kufanya nini? Akasema nikukwambia tu. Nikamwambia mkiondoka hapo mtakuwa mmenikosea na mmekosea Mungu wa mbinguni. Alafu akaniambia halo, ngojea dakika moja. Mwanamke amefika kutoka Nakuru. Alifika na shilingi milioni 5. Ati akiwa Nakuru alisikia Mungu akimwambia aniletee 5 million. Ndiye amefika hapo akamwambia, woi, naweza kuwa na bishop ako around. Akaambiwa bishop alituambia tukae hapa, kuna mtu ataleta pesa. Akasema ni mimi. Alipeana shodo na ilikuwa cash. Yule alinipigia simu sasa akapiga tena, halo, zimeletwa na tunauliza utamwambiaje? Nikamwambia ninajua yule ameleta. Wakaniambia si unamjua, si ulisema tumngojee? Mimi sikumjua. Mimi I applied what? 5 million. Mimi ni mtu mzima, so haiwezi kunionyesha vile nitakula 5 million. It is now history. Nilizikula zote. Ukiona hii madam hakuna kitu tulibakisha hapa. Tukatoa fungu la 10. Give. Hallelujah. Nimewahimiza hivyo because the word applies to all of us, whether we are big or small. Ukikosa kufanya hivi, utumie useme Baba Mungu, niliyesimama mbele yako ni Archbishop. Archbishop mbinguni kwanza haijulikani.
Hata Biblia mmewahi kuona jina Archbishop? Majina mengine unaweza kutaja ugongwe kofi. Usumbuke for nothing. Hiyo ni ya hapa, ni ya wananchi. Archbishop ni ya wananchi wa Kenya. Wanajua kusema kuitwa Archbishop, arch ni kusema mkubwa wa mabishop wengine. Hiyo ni ya hapa. Kwanza ukiona Yesu hauwezi kumtajia hivyo, unamwambia ni Harrison Ng'ang'a ndiye mimi. Ukitaja Archbishop anza kuuliza ni nini hiyo? Yesu akikuuliza kitu, nilikuwa naona Moi anaenda anauliza hii nyumba ni ya nani? Inabomolewa hata kabla hajajibiwa. Mzee ameuliza ni ya nani? Unakuta tinga linaisukuma hivi, unauliza kwa nini mnasukuma? President ameuliza ni ya nani? Alienda kwetu akauliza yeye ile kijiji ni ya nani? Within 20 minutes nyumba zilikuwa zimechomwa karibu nusu. Mpaka alisema mimi si kusema ichomwe, niliuliza ni ya nani? Wakasema tulikuwa tunafikiria kwa sababu umeshindwa ni ya nani, iondoke kwa macho yako. So na Yesu akikuuliza ate uko ark, what is ark? Ndio hatumwambiagi hizo. Kwanza hata hatutajagi tunaitwa hivyo kwa Yesu. Tunasema ni Harrison. Give. Na tena Biblia inasema ile kitu utapewa ni good measure, ni kusema itapimwa vizuri according to your needs. Shaken together. Amen. Ni kusema kuna mtu atatetemeshwa alete kitu kizuri ambaye ametikisa, ametengeneza. Running over. Ni kusema ya kwamba utatumia vile ulitaka na uwashwe na extra. Shall man. Is it God? No. Shall man. Kwa hivyo kushida hapa ukiambia Mungu, Mungu unajua uliniambia lete baba, alafu unaanza kuangalia makaratasi iko karibu kama iko na pesa. Wachana na hiyo story. Isipokuwa uwe uko na imani ya miujiza kama ya T.L. Osborne. Aliletewa pesa kwa nyumba zikajaa. Kama hauna hiyo, ukiomba Mungu na ukipeana, anza kuangalia men. Na usiwaulize kitu, kaa tu, watajileta. And that is why me I'm a giver and I give because I know I will receive. For the same measure that you met with all shall be made charged to you again. Ati na ile kipimo unapima ukipeana disho. Kwa hivyo kama sasa ukiguzwa leo upeane 50, wanaume watakupatia nini? Wadada 50. Unasukuma mzee sana mpaka anakuambia okay, okay, okay. Okay, nitakupatia pesa ya hizo vitu unataka. Anatoa ka 50. Kumbuka na wewe ulitoa ka 50, umerudishiwa. Sasa ukitaka ingine we unazo. Na ndio ninaambianga Wakristo, hapana itisha pesa haukupeleka biguni, itisha zile umepeleka. Mungu nataka akaibe pesa akupatie. Tafadhali be reasonable. Wewe haujatoa na unasema akupatie. Aibe ya nani? Akupatie. Lazima kwanza uweke kwa account, alafu useme nipe. Amen. Kuna giving unaweza kugive mpaka uone sasa nikiitisha ngali nitapewa na itakuja. Lakini kuna giving kabla hujaipeana, ukiitisha gari ni kumaliza tu watoto wako imani na wewe mwenyewe. Father, I'm believing for a car. Paka ikipita kwa barabara unasema baba siuguze huyu anipe. Wewe sasa umeondoka kwa laini za imani. Store yako kule kama inaweza kutoa ni baiskeli. Please itisha baiskeli. Uone by evening utakuwa naye. Unabeba mama. Give. Ile mesha una mesha shall be given back to you. Mesha. Kwa hivyo kama hauna pesa na wewe uko level hiyo. Ile level unapokea naye ndio unapeana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maneno sasa. Jeff kuja hapa chini. Hapa juu ni mrefu sana. Hii sijui kwa nini ulijenga pulpit ndefu hivyo. Hey. Ya Jeff ni mrefu. Mama kuja. Hii. Simama hapo. Yes. Mama simama. Bwana Yesu asifiwe. Nimewasimamisha hapa tuanze kuwapatia pesa. Si ati ni wa introduce. Watu wanajua huyu ni Jeffa, huyu ni Mrs. na anaibanga nyimbo. Si hivyo mnajua? Na sasa mnajua ni kwa nini mnaona Bishop Nyatuka alipewa kiti ya mbele na nyinyi? Kwa sababu mlionekana ndio nyinyi mmekuja kuokoa nini? Hili. Usifikiri ati ni heshima ati hapa ulipewa. This was strategic for Jeffa and Ochieng. Ukae hapa. Mimi sijakuita Ochieng. Please. Ni wewe unaongea sana unasikia kama nimekuita. Sasa nikimaliza hapa Nyatuka atakuja atumalizie. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi na mke wangu mnatuona hapa na sisi tulifika, na kuna kabahasha kako na mama hapa. Tunaomba mpokee kile tumelete kwa sababu ya ujenzi wa kanisa hii, na tumewaletea sheki ya shilingi 500,000. Amen, amen, amen. Sasa Ochieng, wakati wako umefika. Ukuje ndio unaniambia ni nani nitaita. Lakini sasa ningetaka kuanza na ma archbishop. Kama kuna archbishop mwingine kama mimi ndiye atakuja, na ni Archbishop Nyatuka. Nyatuka ni Archbishop, please Nyatuka.